Waendelee na wivu zao tu, ila mwisho wa siku watachoka.
Moja, mbili, tatu. Amesema kwamba ili ua hapo ameliweka kwa sababu ya mke wake, anachuma moja. Wacha.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo. Ni asubuhi nyingine tena, tumesema kwamba hatuwezi kupita mtaa kwa mtaa ili kuweza kuonyesha ndoa gani ambayo inatikisa kambi. Na leo hapa unamuona bimdada ambaye amewaka kuanzia chini hadi juu, na kaka yetu ambaye unamuona hapo amevalia vyekundu na vyeusi. Pia bimdada naye amevalia sketi nyekundu. Sasa sijui ina maana gani kwa siku ya leo, nataka niweze kuzungumza nao kwanza, maana interview wao iliweza kusukuma sana katika platform zetu za Sadi TV, na nataka niweze kuzungumza nao sasa ili kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na hii kapu hapa. Mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Naona baada ya ndoa hadi sasa hivi umeshaanza kula pemba, sijui unasemaje hapa?
Ndio.
Umeshaanza kula pemba.
Eh.
Hivi tutarajie labda kupata mtoto wetu mwaka gani?
Huu mwaka hivi.
Huu mwaka. Vipi labda kwa wale ambao hawakufahamu kwa majina, labda tuweze kwanza kujua jina lako na sehemu gani ambayo unapatikana?
Mimi naitwa Kiza. Napatikana kwenye kijiji cha Arawani.
Arawani.
Eh.
Boss lady ni nani yako?
Shangazi yangu.
Shangazi yako. Naona siku ile alicheza sana kwenye sherehe yako ya ndoa njema.
Aweza kakosa kucheza maana yeye ndio shangazi yangu ule kabisa. Namkubali sana.
Vipi labda kwa kipindi hichi ambacho unaishi na mume wako, labda kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza kwa muda huu hapa ili watu waweze kujisikia hata wakusikilie wivu yani?
Na mimi nampenda sana tu bwana wangu.
Unampenda?
Nampenda sana bwana wangu.
Unampenda sana.
Eh.
Hivi kitu gani ambacho unakikumbuka kuanzia siku ile ya sherehe kwanza?
Kumbuka. Nakumbuka vingi tu.
Unakumbuka vingi? Kitu gani sasa ambacho unakikumbuka kwenye ile sherehe pale? Bwana anafurahi sana kwa sababu namkumbusha mbali. Namkumbusha mbali sana. Amesema kwamba kuna vingi ambavyo wanavikumbuka lakini hawezi kuvitaja. Lakini mimi kitu ambacho nakikumbuka, naona pale ulikuwa ulivalishwa pete. Hivi ile pete bado unayo?
Ninayo.
Tuonyeshe.
Ndio hapa.
Wacha. Kumbe bado anayo bana. Kuanzia siku ile hadi sasa hivi hajaivua. Na mume wako?
Anayo.
Anayo. Mwambie aionyeshe.
Ndio hapa.
Kwa hiyo ina maana kwamba hadi sasa hivi bana pete zipo kwenye mikono yao. Ina maana kwamba upendo umedumu sana hadi sasa hivi. Ashakuwa mama kijacho. Siku sio nyingi tunaweza tukala wali tena kwa sababu ndo kitu ambacho tunakisubiri. Na vipi labda utanialika siku hiyo? Unanialika siku hiyo nije?
Nitakualika, usijali.
Nisijali. Labda kwa wale ambao wanawaonea denge, unawaambia kitu gani ambao wanawaonea wivu hivi?
Waendelee na wivu zao tu, ila mwisho wa siku watachoka.
Watachoka. Labda ongea sasa neno ili wakae nalo kichwani.
Ama
Ongea neno. Basi kama ni wakwako naomba uweze kumchuma. Mambo vipi kaka?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
Mambo mengine anasemaje?
Yako poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Prince.
Prince. Prince bana, baada ya ndoa hadi sasa hivi naona kwenye kidole chako kuna pete. Vipi labda hiyo pete unatarajia labda unaweza ukaibadilisha lini?
Yaani mimi sidhani kama nitaweza kuibadilisha. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba utakaa nayo hadi milele.
Yaani hadi milele.
Hivi tutarajie labda mwaka gani ndo tunaweza tukala wali tena?
Mwaka huu hivi.
Mwaka huu.
Yes.
Vipi labda unaongea kitu gani hapa? Labda unaweza ukazungumza kitu gani kwa wale ma ex?
Nawapa pole sana.
Tunawapa pole.
Ndio.
Na kwa wale ambao labda uliweza kuwa nao ukawa umemwambia bana mimi nataka nikuoe, alafu mwisho wa siku akapita hivi akawa anakuambia mimi bana sitaki kuolewa, nataka zangu nisome. Mwisho wa siku ukamchukua bimdada hapa. Vipi labda unazungumziaje kwa wale ambao walikupotezea muda?
Wale sina cha kuwazungumzia. Yeah. Yaani vile lao limepita vile.
Limepita.
Yes.
Basi neno moja kwa wazazi wetu ambao walitusababisha sisi tunakuwa hapa.
Anapenda sana.
Nawapenda sana.
Ndio.
Basi kama ni wakwako naomba uweze kumchuma. Wacha tukiwa tunasubiri busu hilo hapo sasa. Tunasubiri busu hilo hapo. Kama ni wa kwake naomba aweze kumchuma. Wacha zizo. Au hujaona? Bana naona kwamba watazamaji hawajaona, labda uweze kurudia. Rudia tena hiyo hapo, 1 2 3. Hiyo hapo imeenda. Bana, unasemaje labda kwa hizi siku ambazo umeweza kukaa na mke wako, labda changamoto gani, changamoto ambayo unaipata kwake?
Hamna changamoto yoyote ile.
Hamna changamoto yoyote.
Yes.
Hivi sasa hivi unajishughulisha na kazi gani?
Kwa sasa hivi yani kazi bado.
Kazi bado.
Yes.
Sasa mbona naona bimdada amewaka kuanzia chini hadi juu, afu mafuta yenyewe ya gharama.
Tunajipiga jipiga tu basi.
Unajipiga piga hivyo hivyo. Vipi labda kwa gharama ambayo unaitumia kwa siku unatumia kama shilingi ngapi?
Sio hela nyingi.
Kwenye kumhudumia chakula pamoja na vitu vingine unatumia kama shilingi ngapi?
Kama 50,000 hivi.
50,000.
Yes.
Kwa hiyo ina maana hela ipo.
Hela ipo.
Hela ipo.
Hamna.
Kwa hiyo ina maana kwamba hata hiyo sherehe yenyewe ya baada ya yeye kuwa amejifungua itakuwa ni yani itakuwa ni amazing sana, si ndio?
Sana.
Sana.
Yes.
Unaisubiriaje siku hiyo kwanza kwa upande wako?
Nasubiri kwa hamu sana.
Na jina ambalo labda umekutana nalo umeliweka kwamba mimi bana akizaliwa wa kiume nampa jina hili hapa, na akizaliwa wa kike nampa jina hili hapa, itakuwa la nani?
Faza na madha.
Kwa hiyo ndo watu wa kwanza kupewa majina.
Ndio.
Nikirudi hapa kwa dada, labda aweze kutuambia kitu kuhusiana na familia yako, labda hadi sasa hivi wanajiuliza bana pale ataweza kweli kukaa vipi, unaizungumziaje labda ili wasiwe na mashaka na hapo ambako unaishi?
Mimi hapa mtaweza. Nitaweza kukaa.
Ya, anafurahi sana, amefurahi sana kwa sababu ni kitu ambacho kinafurahisha.
Hapana, mbona wapo.
Basi sawa, mimi kaka bana nataka uweze kwenda kuchuma ua ili uweze kumletea bimdada. Unasemaje?
Hapana.
Hapana. Kwa nini sasa?
Hapana.
Nataka uende ukachume ua ili uweze kumletea bimdada. Kwa ishara ya kumuonyesha kwamba mimi bana nakupenda. Tukiwa tunasubiri ua, amesema kwamba ataenda kuchuma ua na alikuwa ameshanidokeza hivyo. Basi bana nenda kachume ua ili uweze ameenda sasa. Amesema kwamba ili ua hapo ameliweka kwa sababu ya mke wake, anachuma moja. Wacha ua hilo hapo hilo. Kwa wale ambao wanatuangalia bana, msiwe na wivu. Kama ni wivu zenu kaeni nazo huko huko. Bana, umepewa ua. Sema asante.
Asante.
Basi neno moja kwa mume wako.
Nampenda sana mume wangu.
Unampenda sana.
Yeah.
Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dani Official tukizungumza na hili kapu ambalo unaliona hapa kwenye screen za Sadi TV. Tukizungumza vingi sana kuhusiana na baada ya wenyewe kuwa wamefunga ndoa na hadi sasa hivi wanatarajia kuweza kuitwa baba mama. Bana, tuisubiri siku hiyo hapo na sisi tutakuwepo kwa sababu hii hapa ni kapu yetu ambayo tulianza nayo kuanzia mwanzo hadi tutakapofika mwisho, basi tutakuwa sote. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho, maana yanayokuja yanafurahisha. Bye.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.